Ningetoa rai tu kwa ninyi MKUKI pamoja na wengineo kwamba elimu ndio kitu cha msingi, kwamba tuelimishe jamii ielewe, kila mmoja ajue haki zake, atambue umuhimu wake na ajue kwamba yeye anaanzia wapi na wapi anaishia. Huku ni vizuri katika elimu za juu, ni vizuri, lakini mimi nadhani kwamba tunakuwa tumechelewa sana, kwa sababu huku tunakwenda kwenye kuchukua hatua. Lakini kama tutaanza huku chini, maanake ni kwamba huyu mtoto ataanza kujilinda mwenyewe badala ya kusubiri kulindwa. Hivyo katika kuwezesha hilo, serikali katika mkoa wa Arusha inatambua juhudi za AZAK katika kuleta usawa wa kijinsia kwa makundi yote kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni sheria mama inavyotaka ibara ya 12, na ndio maana Tanzania ni moja kati ya nchi 189 zilizoridhia na kusaini mkataba ya kimataifa ya haki za kibinadamu inayopinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Na katika kuwezesha hilo kwa vitendo, ndio maana mwaka 2017-18 hadi 2019-22 nchi yetu imeamua kuwepo na mpango wa taifa wa kupinga ukatili wa wanawake na watoto MTAKUWA, ambao unahitimisha mwezi wa Juni 2022. Na baada ya tathmini kutakuwa na mpango mwingine shirikishi na jumuishi kwa lengo la kuwa na mpango mzuri zaidi katika kufanya kampeni hizi. Naelewa kuwa siku 16 za harakati za kupinga ukatili wa kijinsia katika historia yake ulianzishwa rasmi na Umoja wa Kimataifa wa mwaka 1991, ambapo hii ilitokana na mauaji yaliyotokea Colombia mwaka 1960. Siku hii ni ya kimataifa na ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa kuienzi katika ngazi ya mkoa wetu wa Arusha. Nina taarifa kuwa kwa upande wa mkoa wetu wa Arusha, AZAK pia na asasi nyingine zilizopo kwa maana ya Women's Economy and Gender Support, Healthy Integrated Multisectorial Development, Vision for Youth, Hands for Children and Women in Tanzania, Friends of Kids Speak Out, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, LPEUT na DIMS Tumaini Jipya, kwa pamoja wameamua kuienzi siku hii muhimu ya kimataifa kwa kujikita katika kuendesha kampeni kabambe kwa lengo la kukomesha ukatili wa kijinsia, hususan ukatili wa kingono katika vyuo vikuu vya ufundi Arusha, Uhasibu Arusha, Sauti Arusha, Walimu Patandi, Maendeleo Jamii Tengeru, Mifugo Tengeru, Tumaini Makumira na Chuo Kikuu cha Arusha katika mfululizo kuanzia tarehe hii ya 28 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 2021. Kama mkuu wenu wa mkoa, ninazipongeza AZAK kwa jinsi walivyojitoa na kuhakikisha kuwa shughuli hii inapata taswira ya kimkoa, na ndio maana wameshirikiana na idara husika kama wakuu wa maendeleo, wakuu wa maendeleo ya vijana, wakuu wa vyuo vya elimu ya juu na vile vya kati, management na wawakilishi wana vyuo, maafisa wa serikali, AZAK na wawakilishi wa ujamii. Naagiza vyombo husika vya serikali kutoa ushirikiano utakaowezesha malengo haya kutimia, na ninapenda kupata taarifa za jitihada hizi mara tu kadri ya kazi hii inavyofanyika. Nami kwa dhamana nilionayo nitaendelea kutoa ushirikiano utakaohitajika wakati wote. Hivyo natamka kuwa kampeni ya kupinga ukatili wa kingono kwenye vyuo na elimu ya juu na kati na kwa ujumla wa siku 16 za harakati kukomesha ukatili wa mkoani Arusha imezinduliwa rasmi leo tarehe 27 mwezi wa 11 2021 katika viwanja hivi vya Chuo Kikuu cha Ufundi Arusha. Asanteni sana.
Makofi tafadhali, makofi kwa mgeni rasmi kwa tukio lake kubwa la kuzindua kampeni.
Jina langu naitwa Joyce Mwanga, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Women's Economy and Gender Support WEGS, na ni mwenyekiti wa mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia mkoa wa Arusha, MKUKI. Kwetu MKUKI Arusha leo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni siku ya kuzindua kampeni za kupinga ukatili wa kijinsia kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati. Na leo tuliandaa warsha ya wadau Ili kufanya uzinduzi katika chuo kimojawapo katika mkoa wa Arusha, Chuo Kikuu cha Ufundi Arusha. Na baada ya kuzindua tuweze sasa kutoka kwenda kwenye vyuo mbalimbali katika maeneo mbalimbali, vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo leo hii tumekutana hapa na tumefarijika sana kwamba wadau wameshiriki. Wadau wetu walikuwa ni kwanza wanafunzi kutoka kwenye vyuo vikuu, vyuo hivi vya elimu ya juu na kati. Alafu wadau wengine ni viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya mkoa na halmashauri. Wengine ni wabunge. Tulitakiwa kuwa na wabunge hapa, wabunge wa kutoka jimbo la Arusha mjini, jimbo la Arumeru Magharibi na jimbo la Arumeru Mashariki. Wengine wametuma wawakilishi.
Tunaenda sambamba na mpango wa Afrika tunayoitaka ajenda namba 2063 katika kuhakikisha haki na usawa. Na mwisho kwa dunia nzima tunaenda sambamba na mpango wa maendeleo endelevu 2030, na kipekee kwa siku ya leo tunazungumzia lengo namba 5 kuhusu haki na usawa wa kijinsia.
Dawati la jinsia na watoto lina madawati 420 ndani ya Tanzania ambayo yanafanya kazi kama dawati la jinsia na watoto. Lakini ndani ya mkoa wa Arusha tuna vituo vikubwa 12 ambavyo ni vile vituo vikubwa vya class A na class B, lakini pia tuna vituo 40 vile vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya mkoa wa Arusha. Unapopata tatizo kwa mara ya kwanza, kama ni tatizo la kingono, ukatili wa kingono, ukatili mwingine wa aina yoyote, unaweza kufika pale na ukatoa taarifa na ukapewa zile fomu za matibabu kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo lako, ukatibiwa hospitalini. Ni ndani ya masaa 72. Lakini kipolisi tunasema ili ule ushahidi uwe mzuri zaidi, ni vyema ukaripoti pale tu linapotokea, hata ndani ya masaa 24 ili uweze kupata huduma.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here.